Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia kwenye mdahalo wetu wa Jamvi la Sema. Kama nilivyokuarifu awali, hii leo tunaangazia mkataba wa Kenya Kwanza kwa wanawake uliozinduliwa wiki iliyopita siku ya Ijumaa na mgombeaji wa urais wa UDA na Kenya Kwanza, naibu rais William Ruto alitia saini mkataba huo. Hapa studioni tuko naye mwakilishi wa kike wa kaunti ya Uasin Gishu Bi Gladys Boss, atakuwa anatusaidia kuelewa haya mambo yote yatakuwa yanatekelezwa kivipi na yale ambayo tulikuwa tunatarajia yataanza kutekelezwa tangu mwaka wa 2010 wakati ambapo katiba mpya iliasisiwa. Ni changamoto gani ambazo zimezuia mambo hayo kutekelezwa? Pia upande wa pili tuko nao wanaharakati wa masuala ya kijamii, tuko naye Irene Soila kutoka Tume ya Kutetea Haki za Binadamu. Pia tuko naye Sandra Mwarania ambaye anatoka katika White Ribbon Alliance, ni afisa ama meneja wa mipango katika shirika hilo. Wote hawa watakuwa wanatuwezesha tu kuelewa zile changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba wanawake na ni vipi wakati huu wanawake wanaweza kuhakikisha kwamba sauti yao inasikika ifikapo Agosti tarehe 9. Asanteni sana nyote kwa kuungana nasi. Mheshimiwa, labda nianze na wewe. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo mmetaja, mambo ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu, lakini ningependa tuanze na swala la dhulma za kijinsia, maana ni taarifa ambayo tunaiona mara kwa mara. Hivi punde tumeona kisa cha Malindi ambapo yule msichana anatoka ameenda ughaibuni, Uarabuni kutafuta kazi, anarejea akiwa amefariki. Hili swala mumelitaja, mnatarajia kulisuluhisha kivipi?
Ni tu hii shida tumekuwa naye ni kwa sababu politically watu wenye wanasimamia kazi serikali hawajakuwa na haja hata kidogo. It's lack of political goodwill. Si ati kwa sababu hawajui hii shida iko, ni kwa sababu hawashughuliki. Ndio vile tunasema kwa sasa Kenya Kwanza Women's Charter inasema tutakulinda kama mama kwa njia zote. Tunajua wamama ama the women ndio wanaandikwa kazi ya domestic workers whether hata hapa Kenya na kule ng'ambo. Na kama tungetaka kuwasaidia tutaweka desks pali wanaweza kupiga simu, mahali wanaweza kufanyiwa registration, ndio mtu watoto wetu wakienda kufanya kazi kama nchi zingine lazima wajulikane wameenda kufanya kazi huko. Tunahakikisha kwamba balozi wetu mwenye ako kwa hiyo nchi ana take stock na kuhakikisha kila mara ako na wakati anapiga simu, wakati anawaita kuwauliza mko salama, kuna mtu ako na shida, kwa sababu hawa mabalozi wako na manyumba kubwa inalipiwa na serikali, wako na wanapewa bajeti ya hata kugharamia chakula wakule na watu wa Kenya, just to meet them. So it is ni tu tuseme ni lazima hiyo ni part ya kazi ya balozi wetu, kwa sababu balozi wetu anafanya nini kama achungi wa Kenya wenye wako kwa hiyo nchi.
Naam. Irene na Sandra, hili swala sio tu la Uarabuni. Ni wiki hii tu ambapo tumeona pia taarifa ya kijakazi nadhani katika eneo la Embakasi ambayo pia alibakwa na akapatikana, akapelekwa hospitalini akafariki. Bado pia haki zake hazijashughulikiwa. Changamoto iko wapi haswa katika kuhakikisha kwamba wanawake wako salama na hawapitii dhulma za kijinsia? Nikianza na wewe Sandra.
Asante Mashirima. Kwa jamii kwanza wacha niseme nimetoka White Ribbon Alliance na tunafanya shirika la White Ribbon Alliance tunafanya kazi na wamama haswa in the community kuhusu afya yao. Na tumeona hii issue ya SGBV ama dhuluma ya kijinsia, pia kuna issue kwa community. Unapata wamama hawaongei, they do not speak out. Na ukiuliza kwa nini waongei, unapata it's the community that is enabling that behavior. Unapata wanaambiwa especially the community wakiongea hawatapata usaidizi kwa sababu labda hiyo political will haiyuko. Lakini tuseme sasa kama Kenya the country has made a lot of commitments na pia pesa imewekwa, lakini nani anafuata hiyo pesa? Na the community hawa wamama na community wao Are they following up with their leaders to find out hii pesa ya ku ensure that SGBV issues are sorted at the hospitals, at the police station imereleasiwa, kwa sababu pia inakaa pahali na watu wanaitumia, it's being misused in other areas. So shida pia ni kwa hiyo community level, people need to speak out, they need to be given hiyo uwezo na confidence to speak out and follow up on the issue.
Naam, Irene, kuna hili suala la kuongeza polisi wa kushughulikia dhuluma na mwaka huu, mwaka jana tumeona idara ya polisi ikizindua sera ya Policare na ukiona kwamba wanaanza kujenga majumba katika vituo vya polisi kushughulikia maswala ya dhuluma za kijinsia, sio tu kwa idara ya polisi ila pia kuwa na watafiti wa uchunguzi ya maabara, pia kuwa na mahakimu. Je, hizi hatua zinaleta tofauti yoyote katika jinsi mambo haya yanavyoshughulikiwa?
Naam, asante. Yeah. Kwa kweli yanaleta, ni kwa sababu tukiangalia hapo awali, especially wakati unaangalia haswa dhuluma ya ubakaji, imekuwa ni vigumu sana mtu kuenda pale kotini kutafuta haki yake, especially kwa ubakaji kama hakuna evidence. Inakuwa ni lazima ukuwe na evidence fulani ili uweze kupeleka kesi yako kotini. Hizi processes ambazo zinafanywa sasa pengine na polisi kidogo itarahisisha kazi ya kupata evidence wakati mtu anapobakwa. Kumbuka dhuluma ya ubakaji sio dhuluma ambayo mtu anaweza zungumzia kwa urahisi ati kwamba mimi nilibakwa, lakini yale services zikikuja karibu na mimi na niwe ninapata wale afisa ambao wanaweza nizungumzia, wanaweza nisikiza, wanaweza tembea na mimi katika ile shida ambayo nimeipata, itakuwa rahisi sana kuizungumzia ile shida. Kwa hivyo wanapoweka hizo mikakati pamoja itakuwa jambo la maana sana, na pia utaangalia kwa wakati mwingi watu wengi wamekuwa ama kwa mashirika mengine, ikiwa Kenya Human Rights ikiwa mojawapo, wameandika ripoti ya kuhusu ubakaji. Utakumbuka 2017 sisi tulitoa ripoti ya wamama waliobakwa, wamama ambao mpaka sasa hawataweza kupata haki yao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati yale mambo yalitendeka hawakujua waende wapi, hawakujua wafanye nini. Kwa hivyo wakati hizo mikakati zinazowekwa pamoja, itakuwa ni vizuri pia waweze kuelimishwa, kuelezwa. Sasa unapopatana na dhuluma kama hii, njoo kwa hii ofisi, utasaidika na utaweza pia haki zako zitaweza kuwa protected, na wewe mwenyewe kama binafsi ambaye aliyebakwa tutahakikisha ya kwamba tumebana kujulikana kwako ili tuweze kukutafutia haki. So hizo mikakati ni muhimu na zinafaa kuwa zimefanyika kitambo sana. Si sasa tunaanza kufanya hizo mikakati, tunafaa kuwa tumeyaweka kitambo. Hata hivyo tunasema wacha zifanyike ili wamama ama mtu yoyote ambaye anabakwa, isikuwe tu hata mama, hata mwanaume, wanaume pia ubakwa, wanapata haki yao.
Asante sana Irene. Na Bi Gladys, utatueleza mengi zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo mnalenga kutekeleza mambo haya. Naona kuna masuala ya kuimarisha mgao wa kupambana na ukeketaji, kuna suala la kuunda hazina ya msaada kwa wanaoishi ughaibuni, lakini nitakupatia fursa hiyo mara tu tutakapotoka mapumzikoni. Usiondoke hapo.